Barakoa ni kifaa muhimu kwa kujikinga na korona, lakini kisipohifadhiwa vizuri kinaweza kusambaza virusi vya ugonjwa huo. Hiyo inaweza kutokea kwa barakoa zilizotumika zinazosambaa mitaani baada ya kutupwa hovyo. Je, wananchi wakiwemo wazoa taka wanafahamu athari zinazoweza kuwapata ikiwa watashika barakoa hizo bila tahadhari?
Utupaji wa barakoa sio mzuri. Barakoa kusema kweli, anatakiwa zitiwe ndani ya mifuko, zifungwe vizuri, kama hata haya mapempas unayaona. Hata mimi au kusema kweli, haya mara nyingi sana waga napendaga akishafika tu yanasukumiwa kule, lakini sasa kwa kuwa yako yanatapakaa, maana mwingine anatia ndani ya roba yenyewe, labda kimfuko umechanika, akifika anatupa. Sasa ikifikia kama vile ndio hiyo tunachokiogopa hata watoto. Haya maanani mapempas pia sio mazuri, yaani sasa na hiyo barakoa. Kwa sababu barakoa kama unavyosema, barakoa ugonjwa wake kwanza sio mzuri, unakutisha. Unaona? Sasa zile zinatakiwa vile vile zikipatikana zinakwenda na mifuko kama vile kwenye shimo kule, zinadumbukizwa ndani ya shimo, zinafukiwa kabisa moja kwa moja na mataka.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa barakoa zilizotumika zinaweza kueneza magonjwa ikiwemo Uviko-19 endapo mtu aliyetupa na virusi vya ugonjwa huo.
Taka za barakoa kuna changamoto nyingi kubwa. Mfano, unapotupa taka, mimi nimevaa sasa hivi barakoa, nikaitupa kiholela, inaweza kusababisha athari, mfano akaokota mtoto au hata mtu mzima pia naye akaivaa. Mtoto atavaa, mtu mzima ataitupa, hata kama akishika atakuwa amechukua bakteria au vijidudu ambao vinaweza vikawa ni hatarishi kwake kwa afya yake, kuweza kumsababishia tatizo lolote, kupata mafua makali au kuweza kupata shida ya kuweza kuona kwamba anakosa kupata shida ya kupumua, sababu mimi naweza nikawa nimevaa kumbe nina tatizo labda la uviko au nina mafua makali. Kwa mtu mwingine atakapoichukua, virusi vitakuwa vimesambaa kutoka kwangu kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni hatari kwa afya na kwa mazingira pia.
Kuzagaa kwa barakoa mitaani sio tu kunahatarisha afya za watu, bali zinasababisha uharibifu wa mazingira ikiwa hazitahifadhiwa vizuri. Mamlaka zinasemaje kuhusu ukusanywaji na uhifadhi wa taka hizo za barakoa?
Sisi kama baraza tunaendelea kuwasihi wananchi kwamba wawe na utaratibu wa kutupa taka ngumu kwenye vyombo husika, waweze kuzitofautisha taka pale zinapozalishwa, hasa katika maeneo ya taasisi, katika maeneo ya mashule, maeneo ya makazi na masoko. Tunapaswa tuwe na mapipa au madebe ya taka yenye rangi tofauti ambayo taka ziweze kutengwa pale zinapoanza kuzalishwa. Kwa hiyo hata katika suala hili la barakoa ni vyema kukawa na pipa la rangi tofauti ambalo wale waliokwisha tumia zile barakoa waweze kuzitupa.